Kabisa changamoto kubwa ambazo sisi tumeziona na zikapelekea kuwepo na kongamano la aina hii ni kutokana na shughuli tunazozifanya kama SMAUJATA.
SMAUWATA Swahili wakijiandaa. SMAWATA Swahili wakijiandaa.
SMAUJATA inafanya shughuli za kupambana na ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto na ukatili kwenye makundi maalum, kwa maana ya watu wenye ulemavu, wajane na makundi yote ya watu ambao wanapitia changamoto ya ukatili katika jamii. Kwa hiyo tumeona kwamba iko haja sasa ya kutafuta mzizi na chanzo cha tatizo, na tukagundua kwamba chanzo cha tatizo la ukatili ni kwenye familia, kwa sababu familia zikiwa na utaratibu wa kuelewana na kukubaliana, kule ndiko mtu anazaliwa, kule ndiko mtu anakuwa na kule ndiko tunakopata jamii. Kwa hiyo sasa tumeona umahususi na ulazima wa kuzikutanisha familia, tuzungumze na tusemezane pamoja, kuwakumbusha yale mambo ya msingi na ya muhimu ambayo yanaweza yakafanyika ndani ya familia. Na tunafahamu kabisa kwamba tukiimarisha familia, basi tunakuwa tuna uhakika wa kuwa tumeimarisha jamii, tunakuwa na uhakika wa kuimarisha taifa letu. Kwa hiyo hakuna taifa ambalo lipo tu, hakuna sehemu inaitwa taifa, lakini taifa linatokana na watu. Kwa maana hiyo sasa hawa watu wanatokana na familia. Kwa hiyo kama taifa linatamani kufika pahala fulani katika msingi wa malezi na makuzi na maadili ya kitaifa, basi lazima kuwepo na ulazima wa kujenga jamii hiyo kuanzia ngazi ya familia. Kwanza kabisa ninazungumza pia nikiwa kama Mtanzania ninayefahamu maadili yetu ya Kitanzania.
Naomba niseme, si ndio? Umeolewa?
Changamoto kubwa ambayo sasa hivi tunaipitia ni pamoja na wimbi hili la matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini pia lingine ni hali halisi ya utafutaji, kwamba hali ya utafutaji imebadilika kwa sasa.
Nimeuliza tu swali, kwani mcheke kwanza, mcheke. Nimeuliza tu, umeolewa? Bado eh? Haya, nimemaliza eh? Hajaolewa, sawa eh?
Watu wako bize sana na masuala ya utafutaji kuliko kuangalia swala zima la malezi.
Hajaolewa, si ndio? Wale ambao mnatafuta taasisi, anzisheni taasisi ya wasioolewa.
Kwa hiyo hii nayo imepelekea sisi tuweze kuleta hili kongamano la familia kwa ajili ya kukumbusha watu kwamba pamoja na changamoto hizo za utafutaji, basi kuna umuhimu pia wa kujikita katika swala zima la malezi.
Wapo alafu msiwasaidie waolewe, sawa jamani eh? Eh. Sasa sisi Bulungwa Saone isiwe tabu, wataolewa na kina nani kama sisi hatutofanya jitihada za kwenda kupinga ule ukatili unaofanyia watoto wa kiume?
Kwa hiyo sasa sisi kama Watanzania tunafahamu kwamba kuna swala ambalo tulikuwa na taratibu hapo zamani katika jamii zetu, utaratibu wa kukutana katika familia, utaratibu wa kuzungumza kama familia.
Watoto wa kiume wakifanyiwa matatizo ya matendo yale, maana yake hakuna kuwaoa.
Sasa hivi unakuta changamoto kubwa inatokea, baba mama wanaoana, labda wana kazi tofauti, unakuta hawa watu hawana muda wa kukutana, wakikutana ni chumbani.
Kwa sisi tunakwenda shuleni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wa kiume wanakuwa, wanasoma, wanapata hela ili waoe, si ndio maana yake eh?
Kwa hiyo watoto wanaozaliwa wanakuwa bila kuwa na malezi ya wale wazazi wao. Mara nyingi unakuta watoto wanakuwa na house girl, house boy.
Sio waolewe tena ni ukatili utakuwa. Haya, Swahili tafadhali.
Sasa hawa ni watu ambao hawajajiandaa kwa ajili ya kuwalea na kuwakuza hawa watoto. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwamba tunatakiwa kurudi kule tulikotoka kwenye eneo zima la kulinda maadili ya nchi yetu.
Swahili wapo? Haya, naye mwenyekiti huyo, naye kamweka wacha huyo.
Moja ni kusimama katika msingi wa kutafutana na kufahamiana ndani ya familia, kwa sababu mama au baba asipokuwa na utaratibu wa kukaa na watoto hawezi kufahamu ama kutambua mabadiliko ya kitabia ya kimsingi ndani ya familia yake. Ndio maana wakati mwingine tunapopambana na ukatili unakuta baba analia dhidi ya mwanaye, lakini ukiangalia huyu mtoto amekuwa katika malezi gani, unagundua kwamba kuna gap kubwa ama kuna nafasi kubwa ya ufuatiliaji katika ukuaji wa huyu mtoto. Kwa hiyo sasa sisi tunasisitiza kwamba umuhimu wa familia kujenga utaratibu wa kukutana kutafungua umuhimu wa wao kuweza kujengana kimaadili na kimalezi. Vitendo vya ukatili viko vya aina nyingi, lakini katika namna ya kuvidhibiti, hata tunapopambana na ukatili dhidi ya watoto, tunao watoto ambao kwa sasa wanaitwa watoto wa mtaani, lakini kimsingi mtaa hauzai. Kwa maana yake ni nini? Hawa watoto wa mtaani sisi kama SMAUJATA tunaendelea kuwaunganisha na familia zao kule walikotoka. Lakini kama SMAUJATA tumeshachukua hatua. Sasa hivi tuko kwenye makubaliano ya ushirikiano kuingia na mashirika mbalimbali kama shirika la SOS Children Villages, lakini tuko katika mazungumzo na watu wa Red Cross Tanzania kwa lengo madhubuti la kuangalia na kutafuta chanzo hasa cha watoto kutoka nyumbani kwao kuja mtaani. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunawaunganisha na familia zao kwa wale watoto ambao wapo katika rika la kurudi mashuleni, na kupitia hiyo program pia tutaangalia umuhimu wa kuwawezesha katika mafunzo, uwezo na kuibua vipaji vya watoto wale ambao wameshavuka eneo la kuendelea na shule, ili kusudi waweze kujimudu katika maisha na kujitegemea.
Tukiweza kuimarisha amani kwenye familia, tutasahau mambo ya ukatili. Tukiweza kuimarisha amani kwenye familia, tutasahau mambo ya mmomonyoko wa maadili, kwa maana familia ndiyo msingi wa haya yote, kwa maana kila mtu anazaliwa, analelewa, anafundishwa kutoka kwenye familia.
Kwa hiyo katika swala zima sasa leo la familia na katika mapambano haya ya ukatili tumefanya kazi nyingi sana. Tumekutana na watu mashuleni, tumekutana na watu katika makongamano na tumekutana na watu katika vyombo vya habari, lakini tutazungumza mengi.
Basi neno langu la leo
Tunarudi pale Pale kwamba tusipojifunza kuchukua hatua na kufuatilia msingi wa familia kule chini, watu wakiwa wamejiandaa kuishi pamoja na kulea watoto wao katika misingi ya malezi inayotakikana katika jamii, basi tutakuwa tunaendelea
Katika kongamano hili ningependa kuwasihi wazazi na walezi tuweze kutofautisha kati ya malezi na matunzo. Hii imekuwa changamoto kubwa sana kwa wazazi ama walezi. Tunajikuta